Shida yetu ni wasaliti ya jamii. Kuna ile mama ya hapa anaitwa Mama Mwaganu, aende asiende? Aende asiende? Kuna yule mjumbe ya hapa Ojoro anaitwa Mochera, aende asiende? Kuna ile kijana ya Kinangop anaitwa Kwenya, aende asiende? Kuna nani mwingine ya msaliti? Kuna yule wa Ndaragwa anaitwa Gachagua kama mimi, aende asiende? Kwa hivyo tumetangaza Operation Fagia. Nikisema harambee, fagia. Harambee! Wasaliti wote, Mama Mwaganu, Tokonia, Kudago Tome, Kwenya, Mochera, Gachagua, Soprano, Kasongo, wafagiliwe wasifagiliwe? Wewe Kasongo, nilikupatia onyo, nikakwambia usiguse mlima, nikakwambia usijaribu kugusa mlima, ukagusa mlima. Ona ile aibu umepata jana, na bado tunakungojea mwaka ujao, tunangoja wewe mwaka ujao. Mimi nikwambie William Ruto, mimi nilikuwa umetusumbua sana, lakini ile mambo umefanya jana, kuhangaisha jamii yetu, kuhangaisha Wakikuyu. Umetuma askari ya polisi hapa wameua kijana. Umetuma askari ya polisi wameumiza vijana. Umetuma askari ya polisi wamekamata akina mama kwa nguvu, wamenajisi akina mama 68. Mimi nikwambie Kasongo, wewe umetangaza vita na jamii ya Wakikuyu. Wewe nikwambie, mzungu mweupe alitangaza vita na jamii ya Wakikuyu, walihangaisha mzungu mpaka akarudi kwao. Nikwambie Kasongo, Rais Daniel Arap Moi alitangaza vita na Wakikuyu, tulipigana na yeye mpaka akaenda nyumbani. Wewe Kasongo, utawezana na hii Wakikuyu? Utawezana na hii Wakikuyu? Mimi nasema nikimalizia, wewe Kasongo na Murkomen umetuma goons hapa mlimani kuumiza wamama, kuhangaisha makanisa, kuharibu biashara zetu. Umetuzoea sana. Kwa ile maneno umefanya jana ya kutuma askari wanajisi akina mama wetu, ya kupiga watu na kuua vijana, tukuambie mambo ya goons hapa mlimani, tumeamua hata tukubali goons wowote akuje hapa mlimani, atakabiliana na yeye na watu ya hapa nyumbani. Na mimi niseme kwa niaba ya jamii, wale magoons mnatoka nje ya mlima, mkija hapa mlimani mtapata vile mtakabiliana na vijana wetu hapa. Wale magoons wetu wasaliti wa jamii ambaye mnatuhangaisha, hata nyinyi mtakabiliana na nyinyi kama adui. Na niseme mambo ya goons imefika mwisho. Lazima tujikinge, kwa sababu serikali ndio inapiga sisi kutumia wahuni, na hatuwezi nyamaza tena. Goons wanakuja hapa kuumiza sisi. Kwa hivyo nyinyi kama ni goons, vile mlioneshwa kalao jana, mkija hapa mlimani mtapata chapter makuni, kwa sababu hatuwezi kubali William Ruto na Kipchumba Murkomen muhangaishe sisi hapa kwa kuleta wahuni na kutuma polisi. Hata polisi mkija hapa kama goons, vile mumeoneshwa jana, ndio mtapata hapa mlimani.
Niĩ ndamũcokeria ngatho na ndĩramwĩra no njage guoko ndaka mabara na gwĩkĩra maĩ, no kĩrĩa niĩ ndamũ promise ta mũmbunge wanyu ũrĩa mũracagũrire na ngoro atĩ mũngĩkanjĩta niĩ nĩ ndĩrĩkoragwo hau, ũngĩgakorwo na kaũndũ ndĩrĩkoragwo hau. Ciana citũ rĩngĩ citikaga gũthoma, ciana citũ nĩ cigũthoma, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkauma nja okete mwana witũ Cokora. Cokora nĩ mũmbunge ti mũmbunge? Cokora nĩ mũmbunge ti mũmbunge? Nĩ mũragathambirie, nĩ mũragathambirie, nĩ gagekĩra thuti mweri 27. Nĩ hinya waũ? Nĩ hinya waũ? We Ngai ũtũraga muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gĩko kĩu ũratwĩkire, nĩ ũreheririe gĩconoko, nĩ ũregocithirie na hiũ iria nduhu, ũgoci wothe ũrocokerera. Tũtigatiga gũkuga we nĩwe Jehova.
Ol Kalou oye! Nyinyi watu wa Ol Kalou, wacha niwaambie, mnakumbuka tarehe 17 Oktoba 2024, dunia nzima ilicheka huyu kijana wenyu anaitwa Rigathi Gachagua wakati walimtoa kwa ofisi yake. Miaka 2 tumekuwa tukitembea Kenya nzima, amekuwa akitupiwa mawe, amekuwa akipigwa risasi, amepigwa mpaka ndani ya kanisa. Lakini jana nyinyi watu wa Ol Kalou mumefunika uchi wa Rigathi Gachagua, tunawatolea kofia. Sasa hivi huyu Rigathi yule ambaye alidharauliwa Kenya nzima, sasa hivi namuheshimu. Na leo mimi kama deputy party leader nimeona vile trends za by elections zimeenda. Tuko katika united opposition, na sisi tunatafuta yule atapeperusha bendera ya united opposition. Ukiangalia kwa by elections zote, it is only DCP ambaye imeshinda viti 4 kwa united opposition. Hakuna chama kingine ambacho kimeshinda kiti kwa united opposition. Na leo tunasema tukiwa hapa Ol Kalou, waruhusu Rigathi Gachagua apeperushe bendera ya united opposition.
Watu ya Nyandarua hii, headquarter yako ya safari yako ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kutokea leo mpaka mbele ni hapa Nyandarua. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Na wacha nikwambie Your Excellency, kura yako ya urais inaweza ibiwa mahali ingine, lakini hapa Nyandarua we shall guard your vote with our blood and our sweat. Niguo kana tiguo? Sisi hapa uliona hata bunduki hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi. Zamani tuliambia Kasongo, sisi watu wa hapa tuliambia Kasongo, tukamwambia wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, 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 tunakuheshimu lakini, tunakuheshimu lakini. Mwisho, kiongozi yetu, tunataka tukuombe msamaha. Tunataka tukuombe msamaha, mimi kama senator wa Nyandarua, kwa niaba ya watu wa Nyandarua. Iko watu wengine wanaweza confuse, waseme hiyo kura 5,000 ilipatiwa huyo tulikuwa tunashindana na yeye, ni Kasongo alipewa. Wacha nikueleze Your Excellency, hiyo kura tulipatia huyo kijana kwa sababu ni wa nyumbani, asitoke bure. Ingekuwa ni Kasongo ni zero. Ni zero, si zero. Ni zero, si zero. Kama anaona ni mchezo, aitishe by election, aeke yeye mwenyewe ama bibi yake ama watoto yake, tuonane naye macho kwa macho. Niko kana tiguo.
Mara ngine mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Mimi nimetumwa na watu wa Kajiado, kwanza niwaambie asanteni sana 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 sana. Huyu William Ruto alikuwa anajipiga kifua, si alikuwa anajipiga kifua? Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? UDA imeisha haijaisha? Tulimueleza any unconstitutional force that you apply on the people of Ol Kalou, the same people of Ol Kalou shall apply a direct opposite force against you. Ameenda hajaenda? Ni mwizi sio mwizi? Asanteni sana, tumeshukuru mumetuheshimisha.
Bas, hii watu ya nini wanasikiaga haraka sana. Wanjikũ wa Muhia, Mama Simba, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia.
O harambee tutikwendia rũrĩrĩ. Rĩu tũkuga harambee tũtinendia rũrĩrĩ. Harambee! No kũmwĩra nĩ thengiũ atĩ inyuĩ kũrĩa mũrathi no nginya mũkinye, na tũronia bũrũri wothe atĩ Kasongo 2027 nĩ akainũka. Ngai amũra ona 17th. Today is my daughter's birthday on 17th. And today is the birthday of our firstborn Getugati Kamau 17th.
Tũrage nyoka na matumbĩ mayo, tũrage nyoka mathiko mayo. Nĩ mathiko ma UDA,
Andũ a gwa kĩongo matirĩ ciongo. Githĩ mũtiramuonire ira nĩ mũrĩ ciongo? Githĩ mũtiraugire ainũke? Twĩre andũ acio maramũhenia atĩ ena kura gũkũ nao mainũ. Ngai.
Harambee! Harambee! Niĩ ndauga mandikurara na ngatho. Nĩ tũgũthondeka mũthenya wa mahoya wa gũcokia ngatho. No ndera mheshimiwa witũ mwerũ ndikurara na ngatho kĩama kĩa DCP kuma gũkũ Karau. Harambee! Harambee! Niĩ nĩ mũrandeithirie mũno. Niĩ ngenete ona ndirĩ na ciugo cia kũigana. Niĩ ngũkĩte kuga nĩ ngatho, na tondũ no ngũthiĩ Tumaini njoke thiĩ kũrĩa kũngĩ, niĩ andũ aitũ nĩ ngũka twarie, no nĩ mwatũheithia gĩtĩo, nĩ mwatĩithia Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũkaringa Mũgĩkũyũ itherũ. Na nyũmba ĩno itũ kũhũra atimia katiguo aratũma thigari iranyita atimia kĩa hinya kũrĩa Rũriĩ, na nĩ aratũhĩtĩirie mũno. Na andũ arĩa mũceraga na Ruto mũtongoretio nĩ mamu mwaganu, nĩ mũkuonana na andũ aya nĩguo to ndauga harambee, mũkauga fagia harambee. Wasaliti wote tukunia kunda ngũtũme komerera